Pemba inaakisi maana kamili ya jamii ya watu wenye upendo na wapenda football. Huu ni uwanja wa Gombani, ndiko ambako mchezo unapigwa kati ya KMKM dhidi ya Azam FC. Karibu sana Gombani, miamba hii hapa ikiwa inaingia uwanjani wakati huu ambao wanacheza ligi kuu ya Zanzibar PBZ inayorushwa live kupitia ZBC2.
Baada ya timu
Langoni yupo Adam Rihaj, lakini safu ya ulinzi yupo Firdaus Seifu, Fred Beno. Waamuzi Mohamed Simba ndio mwamuzi wa kati, Ali Ramadhani na Ali Mbwana. Azam Rashid Taus alivyoanza, Arjif Ali yupo langoni, Lusajo ndo captain. Angalia mitanange hii, kandanda imeanza kutoka Gombani Pemba. Karibu sana katika mchezo huu. Kocha wa KMKM Ame Msimu, Rashid Taus Msindo, Pascal Msindo michezo ndani, inachezwa kwa kichwa, bado hatari. Mpira upo juu juu, TSA anajilaumu akishika kichwa kwa nyuma, lakini imeshindikana. Pasi nzuri kutoka kwa Pascal Msindo ikaguswa kuguswa tena, lakini jaribio la Frank TSA, mpira ukapaa juu. Frank TSA, Honier Blanco, Blanco, Blanco Honier, mpira haukuja vema, imepitishwa mali ile katika njia. Lusajo Mwaikenda anaipiga ndani katika nafasi, Sopu anakataliwa. Nado, Nado alidhibiti mpira akajisetia, akampelekea golikipa, amepitishiwa katika njia fullback left, cross ile inajazwa ndani, huku Pascal Msindo kashindwa kudhibiti katika nafasi. Oh, wamekataa hatari nyingine. Anapita Kasim Mohamed anamimina cross ndani katika nafasi, Ishaq Said captain. Nafasi nzuri ambayo imepatikana, limiminwa cross nzuri ikamkuta katika nafasi nzuri, naye akashindwa kuweka mpira katika wavu. Golden chance, amemimina cross na ucheza mpira kwa kichwa, ni kama kaupasia hivi. Lusajo Mwaikenda ameujaza kwa ndani, unacheza mpira umepita. Samake ili Nado, Nado, Nado anakataa golikipa Adam Rihaj. Bench limetabasamu. Na hii ndio jaribio ambalo lilipigwa na Idi Nado, golikipa akakataa. Adam Rihaj kwa guu la kushoto aliupiga chini chini, ni mpira ambayo anaupiga kwa ustadi mkubwa sana Harry Kane. Anapiga katika engo ambayo ni ngumu kwa golikipa kufuata. Unaweza kupitisha tena pasi ya moja kwa moja nzuri. Idi Nado amejaza ndani, Honi Blanco ukenda zake, nafasi nzuri sana hii kwa Honi Blanco, haikutumika vema, ilijazwa ndani, sijui alikuwa anafikiria kufanya nini. Nama ulivyodunda ndivyo ambavyo ulimpoteza timing. Lusajo Mwaikenda kapita Idi Nado, Nado ameujaza ndani huko, Blanco, nafasi ya tatu clear. Mara hii ameupiga mpira ukaenda zake nje. Alifanikiwa kuwa wa kwanza, yupo makini kweli kweli ndani ya box, amekuwa na positioning safi. Mpira mrefu ule, jaribu kukimbia zaidi, inawekwa pasi katika njia nzuri, Bajana amekataliwa na Gaudens Msindo Pascal. KM ilikuwa ni nafasi nzuri ya kufanya kitu, aliukuta mpira akataka kuudokoa tu upae juu, akiwa anajua Pascal Msindo atakwenda kuslide, na ndivyo ambavyo alifanya. Pascal Msindo akaenda kuslide na akafanikiwa kudhibiti mpira akaondoka nao.
Sawa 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 sawa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeishia hapo. Yani walikuwa wao wa kwanza kucheza. Karibu sana Gombani. Tumalize 45 za kipindi cha pili kuzipata 90 za mchezo huu. Amejaza ndani mpira wa free kick ule hatari langoni pale, mpira unakwenda nje. Chamali aliupata mpira kwa guu la kushoto. Idi Nado anaujaza ndani kule, anacheza mpira kwa kichwa.
La ulinzi, mpira ambao ulijazwa ndani akafanikiwa kucheza kwa kichwa Lusajo. Kwenye control unajazwa mpira mrefu, anakataa golikipa Arjif na kuzima kabisa. Na Diakite. Diakite kapita. Cheickna Diakite tena, Diakite jaribio lake linababatiza na kwenda nje, ni kona. Muungano Cup 2025, miaka 61 ya muungano wa taifa la Tanzania ilipoungana. Umejazwa ndani huko, anacheza kwa kichwa, mpira umejaa kambani moja kwa moja. Lusajo Mwaikenda akionyesha kwa mifano captain.
KM 0 Azam FC.
Hata kama wewe sio Azam FC basi ina represent Tanzania bara. Lusajo Mwaikenda alienda juu akauchapa mpira kwa kichwa na ukajaa wavuni moja kwa moja. Bonge moja la bao lenye kasi aina yake lililomshinda mlinda lango na kuja ndani ya wavu ndani ya Gombani Pemba. Cross ile imejaza kwenda kudhibiti mpira ule. Cheickna Diakite anaojeza ndani, unaondoshwa mpira. Ameutoa Diao Alesane na anajilaumu mno. Alipokea mpira katika nafasi nzuri sana. Amecheza mpira kwa kichwa. Namna Lusajo Mwaikenda. Elias! Bio kali ambalo lilipelekwa katika lango lake naye akakataa. Cheickna Diakite. Diakite Cheickna amewekwa chini pale, mwamuzi ameona akatoa faida kwa Azam. Elias Mohamed anasogea tena, Elias Mohamed kupitisha katika nafasi. Cross yake ile imekwenda nje. Nathaniel Chilambo. Tips Evans off target. Umedhibitiwa mpira ule na Lusajo Mwaikenda. Umekwenda nje. Alinyoosha mpira ule lakini hakuipata target. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo wa Kombe la Muungano hatua ya 8.
Habari wa
Full time KMKM 0 Azam 1.